Soloka, ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ambao leo hii tumewaita kwa ajili ya kuzindua tawi letu katika nchi ya India. Tumefungua India kwa sababu India ni miongoni mwa nchi ambazo ukiangalia kwa watu wa uchumi baada ya China kwa takwimu za mwaka 2011 mpaka 2019 ni miongoni mwa nchi ya pili duniani ambao uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Lakini ukiachana masuala ya uchumi ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Tanzania kama ambavyo mmesikia changamoto ambazo walikuwa wanazipata wafanyabiashara. Mizigo yao mingi ilikuwa inakaa muda mrefu kwenye kusafirisha, wanasema kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean, Simba wa Bahari, tuliona hii changamoto kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara, lakini kwa ukubwa wake manake kuisaidia serikali katika kuonyesha fursa mbalimbali za wafanyabiashara kwa ajili ya kufanya biashara zao na kukuza mitaji, lakini kingine kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kwa maana ya kodi na masuala mengine. Kwa hiyo kwenda India ni kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean tuliona kwamba ni budi lazima tufanye kila kinachowezekana baada ya mwaka jana kufungua Marekani ambapo kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tukaona fursa inayofuata ni India. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo yalitupelekea sisi kwenda kuangalia fursa za kibiashara nchini India. Kwa hiyo tunasafirisha biashara sasa hivi kuanzia tulivyozindua kuendelea. India iko wazi, wafanyabiashara mbalimbali, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Silent Ocean watawasafirishia mizigo yenu kutoka India kuja Tanzania. Na tutafanya taratibu zote za kiforodha kwa ajili ya kulipa kodi na masuala mengine. Kwa hiyo ni fursa kwenu wafanyabiashara kupitia nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari kuwafikishia ujumbe na ambao hawafahamu kwamba Silent Ocean sasa hivi tumefungua India kwa ajili ya biashara na masuala mengine. India kuna fursa nyingi, kuna bidhaa nyingi kama ambavyo tumetoka kueleza, bidhaa za viwandani, zana za kilimo, nguo, vipuri vya magari, vipuri vya pikipiki, vifaa vya nyumbani, hardware vya ujenzi na maeneo mengi ambao wafanyabiashara wengi walikuwa wanasubiria hizo fursa. Kwa hiyo na tumesema tukiangalia ile shipping time, yani usafirishaji kuanzia China kutoka India kuja Tanzania ni kuanzia siku 17 mpaka 25. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja manake bidhaa itakuwa dukani kwa mfanyabiashara akiendelea kufanya biashara zake. Nafikiri kwa kifupi ni hivi. Nawashukuru sana.